Iko tayari basi tuendelee na habari nyingine. Tuendelee kwa shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam limetakiwa kuongeza kasi ya usambazaji wa maji kwa wananchi, hususan kwa kumfikishia kila mwananchi anayeishi katika maeneo yenye uwezo wa kupata huduma hiyo ili kuendana na ongezeko la uzalishaji baada ya kuwashwa kwa mitambo ya uzalishaji maji Ruvu chini na juu. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo alipotembelea shirika hilo ikiwa ni mara ya kwanza tangu ashike wadhifa huo, ambapo amesema mafanikio ya utoaji huduma hayawezi kupimwa bila kasi ya usambazaji kuonekana, kwani mwananchi hawezi kufahamu ongezeko la uzalishaji wakati kiuhalisia hajafikiwa na huduma hiyo. Licha ya kuipongeza DAWASCO kwa mipango yake ya uzalishaji na usambazaji maji, Profesa Mkumbo ameitaka kuitoa mipango hiyo kwenye makaratasi na kuitafsiri kwa vitendo, huku akiainisha baadhi ya changamoto zinazokwamisha maendeleo ya shirika hilo ikiwemo ucheleweshaji wa miradi pamoja na ulipwaji wa ankara za maji, ambapo amesema kwa kiasi kikubwa wananchi wamekuwa mstari wa mbele kulipa kuliko mashirika na taasisi, jambo ambalo wameahidi kulifuatilia kwa kina.
Tumeona hapa kwamba mambo makubwa mawili kwenye shughuli hii, kuna swala la uzalishaji na swala la usambazaji. Maoni yangu ni kwamba tumefanya kazi kubwa zaidi kwenye uzalishaji kuliko kwenye usambazaji. Bahati mbaya au nzuri, kazi ambayo sisi tumepewa na Mheshimiwa Rais, zote hizo mbili, lakini kwa kweli katika kumsaidia, sasa ukaeleza takwimu nyingi hapa za uzalishaji, tumeweka mabomba mangapi, lakini kwa kweli wananchi ambacho wanakihitaji ni usambazaji.
Akizungumzia mipango ya DAWASCO, afisa mtendaji mkuu DAWASCO Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema ili kuendana na kasi ya ongezeko la uzalishaji, kwa sasa wameanzisha kampeni ya siku 90 ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani kwa kuunganishia huduma hiyo wananchi wote watakaohitaji bila gharama za kuanzia, ambapo watalipia kidogo kidogo kwa muda wa miezi 12. Lengo ni kuwafikia wateja 151,000 katika kipindi hicho.
Kwa hiyo wananchi sasa wataunganishwa maji, na tumeshatoa statement kwamba sasa wataunganishwa kwa mkopo ambao wao watalipa ndani ya miezi 12. Kwa hiyo wataanza kuunganishwa kimsingi kama ni bure, alafu baadaye watarecover cost kidogo kidogo.
Kutoka Dar es Salaam.